Amen. Nimekuja, naitwa Myesu wa Kayole na nimekuja kwa sababu ya Kenana Primary School. Nimesikia mtoto aliingia shule bila kasuruali ya ndani, alafu mwalimu akarealize, akaenda kumpeleka staff room aonekane na walimu wale wengine. Na yule mtoto sister yake alikuwa amefukuzwa kwa sababu ya school fees. Aliporudi mkaconfirm na yeye. Kumbe ndio watoto wetu tunashidagwa. Mtoto anakunywaga bangi, mtoto anakuaga malaya, mtoto amekuwa mtu wa kukunywa pombe, mtoto amekuwa useless. Kumbe hii maisha inaanzaga shuleni, kwa sababu hawa watoto wasipopata proper counseling, hakika hawa watoto wamepotea. Mwalimu ndiye anakaa na mtoto kwa masaa mingi sana kuliko parent ama mzazi. Alafu ikuwe namna hii juu ya kasuruali ya shilingi 50, 100. Hata heri ungemuongelesha akiwa peke yake, at least huyu mtoto angesikia ako sawa. Hebu imagine wewe ni mtoto wako, na si kusema alikuwa anafurahia kwa sababu hakuwa nayo na wengine wako nayo. Ai, kwani utu uliendaga watu wapi? Kwani shule hizi ndio zinatuharibia watoto? Nashindwa mtoto kamegeuka mara moja. Na ninaweza sema ni ukweli kwa sababu wakati nilikuwa primary school, mimi tuliendaga kucheza huko nje kwa sababu ni kufuga tunafunga. Wakati tulikutwa, tulipelekwa staff room, tukapigwa na walimu wote in which hatukuwa tunasoma, hakukuwa na darasa, lakini kucheza tu kama watoto. Na nikaapa, hii lazima nitarevenge kwa sababu it is not humanity. Hebu imagine ni ile hali niliokoka na Mungu akanichagua, hiyo mambo nikatupilia, lakini iko hapa tu kwa akili. Ni mambo gapi mmepata kwa watoto? Mnajua ni nini mmefanya hawa watoto? Hey. Ai. Hii shule inataka discipline, inataka hawa walimu wachukulie hatua na serikali, kwa maana wameharibu hawa watoto. Na ni wangapi ambao hawajajitokeza? Ni wangapi watoto wamefanyiwa aibu, matendo ya aibu, embarrassment, na hawajatokea kujiongea? Bali unakuta mtoto amebadilika, katoto kamekuwa kabaya, katoto kameanza kuwa na akili mingi, kanasema sisomi, mi sitaki shule, sitaki walimu, unashindwa ni nini? Kumbe sio pepo, ni nyinyi mumefanya watoto wakuwe vyenye walivyo. Hii lazima mjifunze nayo. Na hii shule itakuwa kielelezo kwa shule zingine. Hey, imagine mtoto wako unafanya hivyo. Imagine sister yako. Imagine mpaka walimu wa wanaume wameona uchi mpaka mtoto. Mungu awasaidie tu mjue maisha ya mtoto ni muhimu sana, na apandasho mtu atavuna. Wewe ulisababisha hii kutokuwa na hekima. Wewe unahitaji hata usiwe mwalimu, hata usiwahi andikwa kwa institution yoyote ya walimu mahali kuna watoto, kwa maana wewe sio mzazi, hata wewe sio mwalimu, wewe hata sijui kama unapaswa kuwa kwa society. Umeharibu kitu cha muhimu kwa mtoto, in which kurecover it is job. Tumeongea. Wazazi, angalieni ile kitu inakula watoto wetu.